Kwa namna gani unaweza kuweka mipango yako ya mwaka na ukaikamilisha vyema kabisa. Kuna sisi lakini kuna wale ambao wanaweka mipango. Tunaye hapa mtaalamu na mkufunzi wa maisha katika jamii, na kwa namna nyingine mnawaita life coach.
Eh, naam, hakika.
Life coach Steve Matongo. Steve, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Steven Matongo, ni mwanasaikolojia lakini pia ni life coach kama ambavyo umetangulia kusema.
Ndio. Sawa sawa.
Naam, naam.
Karibu.
Asante.
Maana kwa mtu akisikia mkufunzi wa maisha wanamaliza mwaka kwa mambo magumu sana hawa.
Ni vitu vigeni.
Kabisa. Nikikupa sekunde 30 utasema umeutumiaje mwaka 2024?
Zimeisha kama ambavyo amesema. Dakika.
Yaani nasema mimi ningepata mtu akaniuliza sekunde 30 zisingetosha. Yaani I had a lot kwa mwaka 2024. Steve, karibu sana. Tunaangazia ni kwa namna gani tunatakiwa kuweka malengo.
Asante sana.
Kwanza, hivi inawezekana kukaa na watu aina yangu au pengine niko peke yangu tu ambaye mimi sina malengo specific kwa mwaka?
Kwamba
Inawezekana?
of course watu wengi wanaishi kwa huo mfumo kwamba mwaka unaanza mpaka mwaka unaisha hakuna kitu chochote ambacho amefanyaje amepanga kwa ajili ya kutekeleza mwaka wake.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa.
Yaani utakapokutana na kopo ndo unapobutua.
Unaishi kwa nani? Unaishi kwa zali tunasema ikitokea una nani, lakini asilimia kubwa watu tunaishi hivyo. Yeah.
Asilimia kubwa. Nini sababu? Mimi najionaga kama sipo sawa hivi.
Mi nadhani ni utamaduni tu. Unajua mfumo wa maisha ambao tumekuwa sisi hatukujengewa huo utaratibu wa kuishi kwa malengo.
Okay.
Lakini ukiangalia mifumo ya maisha wenzetu tayari mtu anakuwa kwa utaratibu maalum kwamba utafanya hivi, utapita hapo, utapita hapo, lakini mwisho wa siku unakuja kufanyaje? Unakuja kufanikisha kile ambacho naam.
Unakitaka.
Lakini kwa upande wa tamaduni zetu hatujajengewa utaratibu. Tunaishi kulingana nini na flow ya maisha jinsi ambavyo inaenda.
Inavyokuwa.
Naam.
Sasa watu wa aina hii ni kweli huwa wanakuwa hawana malengo au wanakuwa nayo lakini tu yani lengo linapotokea au lengo lipo alafu utekelezaji unapotokea unafanyika hapo hapo?
Wanakuwa na malengo lakini wanakuwa hawajaweka kwenye utaratibu maalum.
Sawa sawa.
Ndio maana unajikuta umeanza mwaka, mwaka unaisha, malengo yako yote ambayo ulikuwa umeyapanga unakuta umekamilisha malengo machache sana kwa sababu haukuweka utaratibu maalum wa kukuongoza.
Okay, kwa maneno machache tu, ni sahihi kuishi kwa mtindo huo?
Naam. Sio sahihi. Ni vyema kuwa na utaratibu maalum kwa ajili ya kufanyaje? Kukuongoza, sababu tunavyosema malengo tunasema ni mwongozo au dira ya kukusaidia kufanikisha yale ambayo unafanyaje unatarajia kwenye maisha yako. Kwa kama ukiishi pasipokuwa na dira maalum, tafsiri yake ni kwamba mfumo wako wa maisha hautakuwa na utaratibu mzuri. Mwisho wa siku utajikuta unaanza mwaka, mwaka unaisha, yale yote ambayo ulikuwa una plani kuyafanya yanashindwa kufanyaje? Kukamilika.
Kukamilika.
Naam.
Sijui sababu za wengine, lakini mimi sababu zangu pengine nikiona jambo sijalitekeleza inaniumiza.
Naam, naam.
Kwa hivyo bora tu niwe na malengo ya kimaisha, alafu itakapotokea nimelitekeleza, nimelitekeleza. Lakini hainiumizi kwamba ilibidi nitekeleze 2024 nimeshindwa.
Naam, naam. Ukiona nani malengo ambayo umepanga umeshindwa kuyakamilisha afu ikakuumiza, tafsiri yake ni kwamba ulikuwa hujajipanga kwa ajili ya kukabiliana na nini? Na malengo yako. Lakini kama ulijipanga kwa ajili ya kukabiliana na malengo yako, unapofikia hatua fulani, pengine ulipanga kujenga nyumba lakini umeishia kwenye msingi, ukishakuwa na moyo wa shukrani tayari utaridhika na ile hatua. Mwaka unavyoanza, lengo la huu mwaka ambao umeisha unalishifti mwaka mwingine na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini ukiona kama kila unavyokamilisha unakamilisha mwaka kuna baadhi ya vitu hujavikamilisha vizuri na moyo wako unakuumiza, tafsiri yake ni kwamba ulikuwa hujafanyaje? Ulikuwa hujajipanga.
Uje kupokea.
Ulikuwa hujajipanga, yes, kukabiliana na nini? Na changamoto ambazo zitajitokeza kulingana na malengo ambayo ulikuwa umefanyaje? Ulikuwa umeyapanga.
Hilo ni kundi moja, Steve, ambalo tunaendaenda tu kwa kubutua.
Naam.
Lakini kuna kundi lingine ambalo wanakuwa na malengo specific.
Naam.
Shida inakuwa ni kwenye utekelezaji. Nitapunguza mwili, 2025, yani lazima nitoe kilo 20.
Naam, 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 naam.
Nitaanzisha biashara, nitapunguza wale marafiki feki na lakini haya malengo yanakuwa ni wiki 2 hadi 3 za Januari tu.
Naam, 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 naam.
Tukifika huko Februari yanakuwa yanapotea.
Naam.
Nini inakuwa ni sababu kuu?
Okay, kwanza tunapozungumzia malengo yapo kwa namna tofauti tofauti, si ndio?
Sawa sawa.
Tunaposema malengo, kwanza kuna hatua ya kwanza kupanga nini? Ya kupanga malengo. Lakini hatua ya pili ni ya kutekeleza nini?
Malengo.
Malengo. Lakini hatua ya tatu ni ya kufanikisha malengo au kutokufanikisha nini?
Malengo.
Kufanikisha malengo. Kwa faida ya msikilizaji, ya mtazamaji, tukisema kwenye upande wa kupanga malengo, upangaji wa malengo uko wa namna tofauti, si ndio? Lakini kwa lugha kwa ufupi tu kuna mfumo ambao unaweza ukautumia kwa kusaidia kukuongoza kukamilisha nini? Kukamilisha malengo yako. Zipo namna tofauti tofauti, wataalamu mbalimbali watu wamefanyia utafiti za namna ya kumsaidia mtu kukamilisha malengo yake. Lakini sio kila mfumo unaweza ukautumia ukafanyaje ukakusaidia. Kuna mwingine anaweza akatumia mfumo fulani ukamsaidia, mwingine huo mfumo ambao umekusaidia, mwingine ukafanyaje ukanani. Kwa uchache tu tunapopanga malengo, sawa? Kuna kanuni kadhaa ambazo unaweza ukafanyaje, unaweza ukatumia. Mfano, kuna kanuni moja inaitwa SMART Goals. Hii kanuni inamuelekeza mtu ambaye anapanga malengo yake kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tunaposema SMART Goals, hii neno SMART ni mjumuisho wa maneno tofauti tofauti.
Sawa.
Maana yake unapanga malengo yako kwenye vipengele vitano, si ndio? Tukianza na neno SMART yenyewe kwamba ukianza na herufi ya kwanza S, tunasema specific, kwamba malengo yako unayopanga hakikisha umeyanyumbulisha kwenye vitu ambavyo unafanyaje unatarajia kuvifanya.
Sawa.
Unaposema specific kwamba una specify malengo yako. Mfano, unaweza ukasema tunavyoanza mwaka 2025, si ndio? Ninapanga kutekeleza mambo kadhaa. Sasa kwenye kutekeleza hayo mambo kadhaa huwezi ukayatekeleza kwa pamoja, na baada yake inabidi uyagawe kwenye nini? Kwenye vipengele. Mfano, unaweza ukasema kwenye malengo ya kiroho kwamba pengine 2024 nilikuwa sijihudhurii sana kanisani au msikitini. Sasa tunavyoanza mwaka 2025 nitajitahidi kadiri ninavyoweza niweze kufanyaje kuhudhuria.
Ndo wakati wangu.
Tunasema malengo ya kiroho, lakini kuna kuja malengo ya kimahusiano, malengo ya kifedha na mambo mengine ambayo unaona wewe unafanyaje unatarajia kuyafanya.
Malengo ya kimahusiano, yaani 2024 niliachika nikaachika nikaachika.
Naam. Naam, naam.
Sasa vilivyonifanya niachike ndivyo ambavyo nitaenda kuvirekebisha ile
Unaenda kuvifanyia kazi, naam,
Na 25 ya.
2025 nichukue michango ya watu.
ili usije naam. Lakini pia unaweza ukawa unaishi na mwenza, mlikuwa hamna utaratibu maalum. Unasema sasa tunaanza 2025 tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufunga ndoa. Tunasema hayo ni malengo ya kini ya kimahusiano. Ukija kwenye malengo ya fedha unasema bwana, nataka niweke akiba ya fedha. Sasa unataka uweke akiba ya fedha, inabidi uspecify kiasi gani na ni kwa muda gani.
Hapo ndo shughuli.
Patamu sana.
Steve, hiyo ni kazi kubwa sana.
Kiasi gani na kwa muda gani. Umeona?
Sisi ambao tunashindwa kulala na soda moja kwenye friji, yani soda ikiwa unakosa kabisa usingizi.
Koli na
Utaweza kulala na nani kweli? Na kibubu ndani kweli?
Umeona? Kwa herufi ya pili tunasema measurable, kwamba malengo yako yawe yanapimika, kwamba kila unaweka utaratibu kwamba kila wiki nitajipima, je, nataka kuweka fedha kila wiki niwe nimekamilisha kiasi gani?
Sasa
Baba, kwa mfano kila wiki nitajitahidi niwe nimeweka shilingi 10,000 kwenye kibubu changu. Kwa hiyo 10,000 kwa wiki mpaka mwaka unaisha, maana yake unakamilisha nini yale malengo ambayo unakuwa unafanyaje, unakuwa umejiwekea. Unasema measurable, kwamba malengo yako yawe yanafanyaje, yanapimika. Hii ni sifa nyingine ya nini, ya malengo ambayo itakuongoza kufanyaje, kupanga malengo yako.
yanapimika.
Lakini kitu kingine tunasema attainable, kwamba unaweza ukapanga malengo yako lakini tunasema hayafanyaje, tunasema achievable, kwamba tuseme hayatekelezeki kikamilifu. Kwamba unapopanga malengo yako jitahidi kupanga vitu ambavyo unaweza ukavitekeleza kwa urahisi.
Sawa.
Tunasema hivyo kwa sababu gani? Unaweza ukasema unapanga mwaka 2025 ukamilishe kujenga nyumba, lakini kipato chako hakiendani na nini, na yale malengo ambayo unafanyaje umejiwekea. Kwa hiyo panga malengo ambayo una uwezo wa kuyamudu kuyakamilisha. Ndio hiyo unasema nimepanga nijenge nyumba, mwisho wa siku mwaka unaisha umeshindwa kujenga nyumba, unaanza kuumia. Kwa nini unaumia? Kwa sababu hukupanga utaratibu maalum ambao utakuongoza ukamilishe malengo yako nini kikamilifu.
Sawa.
Unaweza ukasema badala ya kujenga nyumba nzima, unasema bwana, mwaka huu naomba nifanyeje, niinue msingi.
Nijenge ka sitting room tu.
Vyovyote, yes.
Kwa hiyo upange malengo ambayo yanatekelezeka.
Ndio.
Au mimi nitaanza na fence.
Na umeona? Ehe. Kwa hiyo ukiona umepanga jambo lako halijakamilika na unaumia, maana yake ni kwamba ulikuwa hujajipanga kukabiliana na nini? Na malengo ambayo umeyaweka.
Umejiwekea.
Kwa hiyo weka malengo ambayo yanaendana na nini?
Sasa
Yanaendana na uwezo wako.
Okay.
Ehe. Lakini kuna jambo lingine tunasema kwenye huu muundo tunasema SMART, tumesema specific, measurable, attainable, si ndio? Lakini pia tunasema realistic, malengo yako yawe na uhalisia.
unataka gari ya milioni 200 akati wewe mwaka mzima fedha unayoingiza haifiki hata milioni 100, utaipataje?
Naam. Naam, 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 naam.
Sio realistic kabisa.
Ndio manake malengo ambayo umepanga hayana uhalisia. Automatic mwaka utaisha, utabaki pale pale na mwisho wa siku utazidi kuumia.
Kabisa.
Kwa hiyo panga malengo yako ambayo ni nini? Yana uhalisia. Lakini jambo la mwisho tunasema timely, kwamba hakikisha muda unazingatia, kwamba utaanza lini kutekeleza malengo yako, kwamba tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Tumalize na T.
Wa kwanza, lakini utakamilisha tarehe pengine tangapi? Tarehe 1 au tuseme mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa 6, inategemea na muda ambao unafanya.
Mwezi wa 6.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna time frame kwamba malengo yako umeyaweka kwenye muda fulani, kwamba kila baada ya miezi 3 niwe nimekamilisha kitu fulani, miezi 6 nimekamilisha, mwaka unavyoisha niwe nimekamilisha jambo langu ambalo nilikuwa nimefanyaje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda pia ni jambo la msingi sana ambalo inabidi ulizingatie kwenye kufanyaje, kwenye kupanga malengo yako.
Malengo.
Tafiti zinaonyesha watu wengi huwa wanakata tamaa miezi 3 ya mwanzoni ya mwaka. Kwa nini?
Miezi 3 ni mingi sana Steve siku hizi.
Mwingine hata mwezi mmoja.
Kuanzia wiki 2 tu ikifika tarehe 15 Januari.
Mtu ashanyoosha mikono.
Na ukifuatilia watu wengi sana, akikaa ndani akichora hivi malengo yake anasema, mimi mbona mwaka unaisha ni tajiri mzuri sana.
Mimi natoboa.
Lakini at the end of the day anajikuta ndani ya miezi 3 pale kuna challenge katikati zimejitokeza, zimemuondoa kwenye nini? Kwenye lengo lake la awali.
Sasa
Kwa hiyo watu wengi miezi 3 ya mwanzoni tu hapa anafanyaje? Anapoteana. Mwisho wa siku mwaka unaisha, unajikuta yale ambayo umefanyaje, umeyapanga hajakamilika. Sasa hilo ni jambo la kwanza la kupanga nini? Malengo. Sasa je, haya malengo unaenda kuyatekelezaje? Hilo ndio jambo la msingi. Sasa tunapoenda kutekeleza haya malengo, jambo la kwanza tunasema jenga taswira ya mafanikio ambayo utakaopata baada ya kufanyaje, ya kukamilisha yale malengo, kwamba una mpango wa kujenga nyumba.
Sawa sawa.
Hebu vuta zile hisia utakazozipata mara baada ya kukamilisha kujenga nyumba, si ndio? Una mpango wa kununua gari, vuta zile hisia ambazo utakuwa nazo baada ya kumiliki nini hilo gari. Sasa naam, sasa zile hisia ambazo unazivuta kuhusiana na ile jambo lako zinakufanyaje?
Hilo jambo la muhimu
Zinakupa nguvu ya kupambana zaidi.
zaidi
Naam. Jambo la pili, naam.
Steve, umezungumza vyema sana na hilo ni kubwa sana kuifata SMART, lakini pia kupata zile feelings za after, yani baada.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
ili zikupe ari ya
Naam, naam.
Yani Mponda akitaka kwenda kurekodi Zumari anaanza kufikiria akishavaa suti iliyokuwa kwa fundi atakavyopendeza,
kufikia lengo. Itanipa confidence.
Naam, naam.
itampa confidence kiasi gani. Ndicho ambacho nakizungumzia, kukuonesha kuwa tumekuelewa vyema.
Naam, naam.
Na mimi sasa nachukua utaratibu wa kwenda kuanza kuandika malengo. Mungu Baba nisaidie.
Amin kwa sote. Kwa sote.
Maana ni mtihani. Steve, nikuhakikishie kuwa tunakushukuru sana. Tunatamani tungekuwa na muda zaidi tungeendelea kuzungumza, na kipekee kabisa tukutakie heri ya mwaka mpya na uendelee kutupa elimu hii katika jamii.
Asante, asante. Naam. Asante, asante sana. Shukrani sana.
Karibu.
Shukrani sana. Shukrani.
Ikifika Januari katikati pale, Mfalila tunakukumbusha Steve arudi. Aje kuangalia Mponda amepunguza kilo, ametimiza malengo yake.
Kabisa. Hilo la kwanza.
Hamna shida, hamna shida.
Lakini pili uje pia yani, kwa sababu unajua bwana haya mambo hayatakiwi haraka haraka hivi yani.
Ni kweli kabisa.
Maana elimu ya kuifanyia kazi kesho tarehe 1, uje utuhamasishe zaidi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Shukrani, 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 shukrani.
Asante sana Steve, ni life coach lakini pia ni msaikolojia. Ametuambia hapa ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupanga mipango yako ya kwenda kuitekeleza kwa mwaka ujao ama kwa mwaka mzima, ni kwa namna gani unaweza kuweka mipango yako na inaweza kutekelezeka.